Ndugu wanahabari, tumewaita mahali hapa, tunataka kutoa taarifa kuhusu mgogoro wa wilaya ya Ngorongoro. Kwa kipindi kirefu kumetokea sintofahamu kuhusu mgogoro huo na hatima ya wananchi wa wilaya hiyo, na kumekuwa na jitihada ya serikali ya kuhakikisha kwamba wanatatua mgogoro huo, lakini pia kumekuwepo na malalamiko ya wananchi kuto kushirikishwa ipasavyo wakati wa utatuzi wa mgogoro huo. Mnamo Februari 14 mwaka 2022, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa alitembelea tarafa ya Loliondo na kuzungumza na baadhi ya viongozi. Katika mazungumzo yake aliwatoa wananchi wasiwasi kwamba serikali haina nia ya kuwaondoa wakazi katika eneo hilo, bali ni kushirikishana katika kutatua matatizo na mgogoro wa muda mrefu wa eneo la Loliondo, lakini pia kujadiliana namna uhifadhi wa mazingira. Lakini pia alieleza kwamba lengo lao ni kuhakikisha kwamba mgogoro huo unaondolewa ili kuhakikisha kwamba eneo la Loliondo linakuwa na maslahi kwa umma. Tamko la Waziri Mkuu limewapa wananchi wa wilaya Ngorongoro, hasa wa tarafa ya Loliondo, matumaini ya kwamba ardhi yao iko salama, tofauti na ambavyo imekuwa ikitangazwa na baadhi ya vyombo vya habari, watu binafsi na katika pia jumba la bunge kumekuwa na mazungumzo kadha wa kadha kuhusiana na mgogoro wa Loliondo. Februari 17 mwaka 2022, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alizuru eneo la hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro akiwa na wataalamu wa hifadhi na kuzungumza pia na baadhi ya viongozi kwa lengo lililoitwa kuzungumzia uhifadhi na ongezeko la watu pamoja na mifugo katika eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Wakati wa ziara yake katika eneo hilo, baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya serikali pamoja na vyombo vya habari vilizuiwa kuingia katika mkutano wake, hali ambayo kwa kweli ilizua taharuki baada ya wanahabari na dereva mmoja wa shirika lisilokuwa la serikali kuwekwa chini ya ulinzi wakati wote wa mkutano wa waziri mkuu, hali ambayo kwa kweli ilizua taharuki. Akizungumza katika tarafa ya Ngorongoro, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa aliweka bayana lengo lake la kukutana na wadau pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa ajili ya kutoa maoni juu ya mgogoro huu wa muda mrefu ili kuhakikisha kwamba anapata ushauri wa kuweza kutatua mgogoro huu kwa maslahi ya wote na kuzingatia haki za binadamu pamoja na utawala bora. Hotuba yake hiyo na kutoa mwongozo huo kwa kweli unatia moyo kwa kuwa ametambua kazi zinazofanywa na mashirika yasiyokuwa ya serikali, na hivyo tunamwahidi kwamba tutatoa ushirikiano wetu kwa hekima ili kuhakikisha kwamba maamuzi ya serikali yatafanyika kwa kuzingatia maslahi ya jamii na taifa kwa ujumla, na maamuzi hayo yazingatie utu, haki na utawala bora. Hivi karibuni pia kumetokea tetesi kwamba kuna mpango wa kuhakikisha kwamba watu watakaoruhusiwa kuongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu wamepandikizwa tayari ili kuhakikisha kuwa maoni ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali hayatasikika. Kwa tamko hili, sisi mashirika yasiyokuwa ya kiserikali tunatoa mapendekezo yetu kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa juu ya shiriki wetu kama ifuatavyo. Moja, kwamba Kuna tetesi ya watu wanaoandaliwa kuonana na waziri mkuu, na tunaamini kwamba hawataleta maoni ya umoja wetu kama mashirika yasiyokuwa ya serikali, na pia tunatahadharisha kuwa hawatakuwa ni wawakilishi wa umoja wetu, na hivyo maoni yao yachukuliwe kama binafsi na sio kwa niaba ya mashirika yasiyokuwa ya serikali. Pili, kwamba tunataka uwakilishi utakaokwenda kwa waziri mkuu utokane na umoja wetu pasipokuwa na mtu au watu ama kikundi watakaotoa maoni kama mashirika binafsi bila kuwa sehemu ya umoja wa mashirika yasiyokuwa ya serikali, kwani wanaweza kupotosha na kutoa taarifa ambazo sio sahihi na kupelekea serikali kufanyia maamuzi hayo kazi, hali ambayo sio kusudi letu na inaweza kukiuka pia haki ya wenyeji wa tarafa ya Sale na Loliondo pamoja na tarafa ya Ngorongoro. Kutokana na uzito wa jambo hili, tunamwomba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa muda wa kutosha kwa mashirika yasiyokuwa ya serikali kutoa maoni na kutoa ushauri wa kina ili kuhakikisha kuwa mapendekezo yetu yatatoa namna bora ya kutatua mgogoro huu wa muda mrefu na pia haki na stahiki kwa maisha wenyeji wa wilaya ya Ngorongoro na taifa kwa ujumla yatazingatiwa. Nne, kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu atoe maelekezo kwa wasaidizi wake kwamba vitisho kwa mashirika yasiyokuwa ya serikali katika kipindi cha mazungumzo yake ili kuwezesha upatikanaji wa maoni mengi na mapendekezo bora ili kutatua mgogoro huu. Lakini pia kuwapa serikali kupata muda wa kutosha kuchambua na kutoa maamuzi stahiki kwa maisha wenyeji wa wilaya ya Ngorongoro. Kwamba waziri mkuu atoe maelekezo kwa wasaidizi wake pasipo vitisho kwa wanahabari, watetezi wa haki za binadamu pamoja na mashirika pasipo kupendelea mtu yoyote. Na tunalaani nia ovyo ya kupandikiza ovu ya kupandikiza ushiriki wa baadhi ya watu ambao wana kusudi lisiokuwa la kufanikisha shughuli inayotenda haki. Narudia, tunalaani nia ovu ya kupandikiza ushiriki wa baadhi ya wadau ambayo kusudi lao si la kufanikisha shughuli suluhu inayotenda haki. Tunashauri serikali iwe na dhamira chanya ya kuweka milango wazi pale ambapo panahitajika kupata ushauri toka kwa mashirika yasiyokuwa ya serikali, na vile vile pale ambapo mashirika yasiyo ya serikali yanahitaji kuwasilisha maoni au hoja zao serikalini. Tamko hili limetolewa leo tarehe 25 Februari mwaka 2022 na mashirika yafuatayo: Tanzania Land Alliance, Haki Ardhi, Arusha Non-Governmental Organization Network, yaani ANGONET, Pastoralist Indigenous Non-Governmental Organization Forum, PINGOS Forum, Tanzania Human Rights Defenders Coalition, Ujamaa Community Resource Team, Pastoral Women Council, PWC, Pastoral Livelihood Support and Empowerment Program, PALISEP, Integral Development Initiative in Ngorongoro Idingo, Tanzania Natural Resources Forum, TNRF, Community Research Development Service, CORDS, Laretok le Sheria na Haki za Binadamu Ngorongoro, la Shabingo, Oserem Integral Development Association pamoja na Civil and Legal Aid Organization SILAO. Asante. Ndugu wanahabari, tumewaita mahali hapa, tunataka kutoa taarifa kuhusu mgogoro wa wilaya ya Ngorongoro. Kwa kipindi kirefu kumetokea sintofahamu kuhusu mgogoro huo na hatima ya wananchi wa wilaya hiyo.
Na kumekuwa na jitihada ya serikali ya kuhakikisha kwamba wanatatua mgogoro huo, lakini pia kumekuwepo na malalamiko ya wananchi kuto kushirikishwa ipasavyo wakati wa utatuzi wa mgogoro huo. Mnamo Februari 14 mwaka 2022, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa alitembelea tarafa ya Loliondo na kuzungumza na baadhi ya viongozi. Katika mazungumzo yake aliwatoa wananchi wasiwasi kwamba serikali haina nia ya kuwaondoa wakazi katika eneo hilo, bali ni kushirikishana katika kutatua matatizo na mgogoro wa muda mrefu wa eneo la Loliondo, lakini pia kujadiliana namna uhifadhi wa mazingira. Lakini pia alieleza kwamba lengo lao ni kuhakikisha kwamba mgogoro huo unaondolewa ili kuhakikisha kwamba eneo la Loliondo linakuwa na maslahi kwa umma. Tamko la Waziri Mkuu limewapa wananchi wa wilaya Ngorongoro, hasa wa tarafa ya Loliondo, matumaini ya kwamba ardhi yao iko salama, tofauti na ambavyo imekuwa ikitangazwa na baadhi ya vyombo vya habari, watu binafsi na katika pia jumba la bunge kumekuwa na mazungumzo kadha wa kadha kuhusiana na mgogoro wa Loliondo. Februari 17 mwaka 2022, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alizuru eneo la hifadhi ya mamlaka ya Ngorongoro akiwa na wataalamu wa hifadhi na kuzungumza pia na baadhi ya viongozi kwa lengo lililoitwa kuzungumzia uhifadhi na ongezeko la watu pamoja na mifugo katika eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Wakati wa ziara yake katika eneo hilo, baadhi ya mashirika yasiyokuwa ya serikali pamoja na vyombo vya habari vilizuiwa kuingia katika mkutano wake, hali ambayo kwa kweli ilizua taharuki baada ya wanahabari na dereva mmoja wa shirika lisilokuwa la serikali kuwekwa chini ya ulinzi wakati wote wa mkutano wa waziri mkuu, hali ambayo kwa kweli ilizua taharuki. Akizungumza katika tarafa ya Ngorongoro, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa aliweka bayana lengo lake la kukutana na wadau pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa ajili ya kutoa maoni juu ya mgogoro huu wa muda mrefu ili kuhakikisha kwamba anapata ushauri wa kuweza kutatua mgogoro huu kwa maslahi ya wote na kuzingatia haki za binadamu pamoja na utawala bora. Hotuba yake hiyo na kutoa mwongozo huo kwa kweli unatia moyo kwa kuwa ametambua kazi zinazofanywa na mashirika yasiyokuwa ya serikali, na hivyo tunamwahidi kwamba tutatoa ushirikiano wetu kwa hekima ili kuhakikisha kwamba maamuzi ya serikali yatafanyika kwa kuzingatia maslahi ya jamii na taifa kwa ujumla, na maamuzi hayo yazingatie utu, haki na utawala bora. Hivi karibuni pia kumetokea tetesi kwamba kuna mpango wa kuhakikisha kwamba watu watakaoruhusiwa kuongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu wamepandikizwa tayari ili kuhakikisha kuwa maoni ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali hayatasikika. Kwa tamko hili, sisi mashirika yasiyokuwa ya kiserikali tunatoa mapendekezo yetu kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa juu ya shiriki wetu kama ifuatavyo. Moja, kwamba kuna tetesi ya watu wanaoandaliwa kuonana na Waziri Mkuu na tunaamini kwamba hawataleta maoni ya umoja wetu Kama mashirika yasiyokuwa ya serikali, na pia tunatahadharisha kuwa hawatakuwa ni wawakilishi wa umoja wetu, na hivyo maoni yao yachukuliwe kama binafsi na sio kwa niaba ya mashirika yasiyokuwa ya serikali. Pili, kwamba tunataka uwakilishi utakaokwenda kwa waziri mkuu utokane na umoja wetu pasipokuwa na mtu au watu ama kikundi watakaotoa maoni kama mashirika binafsi bila kuwa sehemu ya umoja wa mashirika yasiyokuwa ya serikali, kwani wanaweza kupotosha na kutoa taarifa ambazo sio sahihi na kupelekea serikali kufanyia maamuzi hayo kazi, hali ambayo sio kusudi letu na inaweza kukiuka pia haki ya wenyeji wa tarafa ya Sale na Loliondo pamoja na tarafa ya Ngorongoro. Kutokana na uzito wa jambo hili, tunamwomba Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa muda wa kutosha kwa mashirika yasiyokuwa ya serikali kutoa maoni na kutoa ushauri wa kina ili kuhakikisha kuwa mapendekezo yetu yatatoa namna bora ya kutatua mgogoro huu wa muda mrefu na pia haki na stahiki kwa maisha wenyeji wa wilaya ya Ngorongoro na taifa kwa ujumla yatazingatiwa. Nne, kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu atoe maelekezo kwa wasaidizi wake kwamba vitisho kwa mashirika yasiyokuwa ya serikali katika kipindi cha mazungumzo yake ili kuwezesha upatikanaji wa maoni mengi na mapendekezo bora ili kutatua mgogoro huu. Lakini pia kuwapa serikali kupata muda wa kutosha kuchambua na kutoa maamuzi stahiki kwa maisha wenyeji wa wilaya ya Ngorongoro. Kwamba waziri mkuu atoe maelekezo kwa wasaidizi wake pasipo vitisho kwa wanahabari, watetezi wa haki za binadamu pamoja na mashirika pasipo kupendelea mtu yoyote. Na tunalaani nia ovyo ya kupandikiza ovu ya kupandikiza ushiriki wa baadhi ya watu ambao wana kusudi lisiokuwa la kufanikisha shughuli inayotenda haki. Narudia, tunalaani nia ovu ya kupandikiza ushiriki wa baadhi ya wadau ambayo kusudi lao si la kufanikisha shughuli suluhu inayotenda haki. Tunashauri serikali iwe na dhamira chanya ya kuweka milango wazi pale ambapo panahitajika kupata ushauri toka kwa mashirika yasiyokuwa ya serikali na vile vile pale ambapo mashirika yasiyo ya serikali yanahitaji kuwasilisha maoni au hoja zao serikalini. Tamko hili limetolewa leo tarehe 25 Februari mwaka 2022 na mashirika yafuatayo: Tanzania Land Alliance, Haki Ardhi, Arusha Non-Governmental Organization Network, yaani ANGONET, Pastoralist Indigenous Non-Governmental Organization Forum, PINGOS Forum, Tanzania Human Rights Defenders Coalition, Ujamaa Community Resource Team, Pastoral Women Council, PWC, Pastoral Livelihood Support and Empowerment Program, PALISEP, Integral Development Initiative in Ngorongoro Idingo, Tanzania Natural Resources Forum, TNRF, Community Research Development Service, CORDS, Laretok le Sheria na Haki za Binadamu Ngorongoro, la Shabingo, Oserem Integral Development Association pamoja na Civil and Legal Aid Organization SILAO. Asante.
Katika suala zima linalohusu hali na hatima ya jamii ya wafugaji iliyoko katika bonde la Ngorongoro au eneo la Ngorongoro, kwa leo napenda ieleweke hivi: sisi tumejipanga Kama hatua ya kwanza kutambulisha tupo, hatujaanza leo, na katika masuala ya utetezi tulikuwepo, ili itakapotokea wakaletwa kwamba kuna watu wamezungumza kwa niaba ya mashirika yasiyo ya kiserikali ama yaliyoko Ngorongoro, Loliondo, Arusha, kwa sababu sisi wote tuko mkoa wa Arusha, basi ieleweke ama kwa makusudi wametukwepa. Sasa sisi hapa tunaweka kipimo kwa sababu tumejitambulisha tupo. Tutakapokuwa hatujaonekana kwa sababu yoyote, hatujaweza kupata fursa ya kukutana na waziri mkuu, basi ijulikane kwamba hao waliokutana na waziri mkuu basi wanajua kabisa wana constituency, kama ni jimbo, ni jimbo lipi katika mkoa, katika nchi ya Tanzania wanaiwakilisha. Ndio kitu tunachofanya. Kwa hiyo hii italeta tofauti, kwa sababu tusingekuja hapa isingejulikana. Lakini kuhusu suala la undani wa kwamba suala la wafugaji walioko Ngorongoro waondoke, suala la tatizo la Ngorongoro katika uhifadhi ni majengo, ni mamlaka yenyewe, ni hoteli zinazojengwa, ni katika kile kitu kinachoitwa laana ya rasilimali, resource curse, kwamba kwa sababu Ngorongoro imekuwa lulu, kuna watu wameiona inawafaa zaidi kuliko wale wenyeji wa asili kuanzia miaka kabla ya 1958 59 walivyohamishiwa kule. Yaani wameona kwamba inawafaa zaidi wao kuliko hawa. Hawa haiwafai kama wale. Sasa leo sio kazi yetu, lakini swali tunalojiuliza mojawapo tunalojiuliza ni nani alifikia na wapi kwamba hawa lazima waondoke. Ili watu waondoke au wasiondoke, ili kuokoa hifadhi lazima kuwe na mashauriano, lazima kuwe na ushirikishwaji. Ni kanuni ya msingi kabisa katika jamii, na hatuna sababu ya kubaguana kwamba kuna mmoja labda yuko ndani mwingine yuko nje. Suala la utetezi, la ushawishi, la biashara ni la kidunia. Watalii si wa Tanzania, hawana passport za Tanzania wala uraia wa Tanzania, lakini tunapata fedha kutoka kwao. Mbona hawa tusiseme kwamba hawa sio wenzetu wasishiriki? Wana sehemu. Na Watanzania wengine wanaoona kabisa kwamba labda jamii fulani namna inavyotendewa sio sawa, wakijitokeza kuwatetea ni haki yao, katiba inawaruhusu na pia ni halali kufanya hivyo. Na jamii husika yenyewe ndio iko hapa, asilimia kubwa hapa 90 ni jamii inayotoka katika maeneo husika, kwa maana ya tarafa ya Ngorongoro, tarafa ya Loliondo na wilaya ya Loliondo, wilaya ya Ngorongoro, samahani.
Naomba kutoa wito.
Jina naitwa Petro Aham, nawakilisha Angonet ambayo ni Arusha NGOs Network. Sisi ni mtandao wale wanaolima, wanaofuga na masuala yote yanayohusu haki za binadamu, ndio namba moja kabisa kwa Angonet.
Kweli naombeni pia nitoe wito kama inawezekana kutoa wito. Ndugu wa Tanzania, sisi kama AZAKI za kijamii tunaomba tuwatafadhalishe wote kwamba mwelekeo wa sasa ambapo tunaanza kubaguana hata kwa makabila yetu, kunyosheana vidole kana kwamba watu wa Ngorongoro ni watu ambao si wa Tanzania na tena ni watu ambao hawajali maslahi ya nchi hii. Naomba tu tuseme, tutambue ya kwamba ustawi wa nchi hii uko mikononi mwetu sote. Tuache kubaguana kwa sababu tu mtu una nafasi ya kusimama katika chombo fulani na kuanza kuwasema watu bila hata kuwa na taarifa toshelezi juu ya unachokisema, ujue kwamba huchangii ustawi wa nchi yako. Pili, tunataka tuviombe vyombo vya maamuzi na haswa ikiwepo kwa mfano Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Pengine tutapata fursa ya kufanya mapitio ya sheria ambayo ni sheria kusudiwa kwa ajili ya kuangalia upya uendelevu na ustawi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro na Loliondo. Tutambue ya kwamba tuna wajibu wa kuhakikisha ni ustawi wa Watanzania, na kama tunachotetea ni maslahi ya Tanzania, itambulike kwamba watu wa Ngorongoro, wilaya Ngorongoro ni sehemu ya Watanzania, na tena ni Watanzania ambao wametoa kila kitu kwa ajili ya ustawi wa nchi hii. Tunaweza kuwa tunasema tunashuhudia tumetoa mchango mkubwa na kamwe hatujafika mahali ambapo hatuko tayari kwa ajili ya kuendelea kutoa mchango unaostahili kwa ajili ya ustawi wa nchi hii. Kwa hiyo ni wasihi na kuwaomba kwamba tuitazame Tanzania na sio sisi watu binafsi ama hata makundi, kwa sababu mwisho wa siku vyote ambavyo tunatunza leo ni kwa ajili ya urithi unaopaswa kuendelea kwa ajili yetu na vizazi vyetu. Na nadhani kwamba tunawajua watu ambao wanaandaliwa ili siku waziri mkuu atakapokuja kukutana na NGOs ama vyama vya kijamii visivyo vya kiserikali, ni kwamba nadhani ieleweke tu hivi kwamba hatusemi tayari kwamba tunawafahamu watu, lakini tunachojua ni kwamba wakati fulani uliopita, nafikiri ilikuwa ni Oktoba, ilitokea kwamba kuna watu ambao hata hawaishi Ngorongoro waliopewa nafasi ya kuwawakilisha watu wa Ngorongoro. Na hii ilileta shida kwa sababu tulianza kujiuliza kulikoni, kwa nini kama tulikuwa na nafasi ya maandalizi ya watu kukutana na Mheshimiwa Rais, kwa nini inatokea kwamba sasa hata hakuwepo mtu wa Ngorongoro ambaye amepewa fursa hiyo, au ametoka Loliondo au ametoka Ngorongoro hifadhini, ambaye angeweza kusema kwa ajili ya niaba ya watu wa Ngorongoro. Kwa hiyo nafikiri ombi letu hapa ni kwamba tunawaomba waandalizi wa tukio hilo la waziri mkuu kuamua kuzungumza na wadau ambao ni non-governmental organizations na wadau wengineo siku hiyo atakapokuwa hapa Arusha, hilo lisije likatokee. Tunasisitiza kwamba sisi tuna umoja wetu na kwamba tuna uwezo kabisa wa kupata watu ambao watatusemea siku hiyo waziri mkuu atakapokuwa hapa Arusha kukutana na AZAKI na partners wengine. Kwa hiyo hiyo tu ndicho tunachosema, na tunaamini kwamba kupitia mazungumzo haya basi waziri mkuu atahakikisha kwamba tutapewa nafasi nzuri ya kujiandaa na kuweza kukutana naye ili tuweze kuwa na mchango mzuri ambao utasaidia hatimaye kupatikana kwa suluhu ambayo kwa kweli wote tunatamani iweze kutokea.
Mimi naitwa Moiyei Ole Ntangoya, mkazi na mzaliwa wa wilaya Ngorongoro, Loliondo. Nipende kuongezea jambo moja kwa viongozi wetu wa kitaifa kwamba sioni ni kwa nini tunanyang'anyana fito wakati sisi tunajenga nyumba moja. Nakumbuka miaka hiyo ya 58, mimi nilikuwa na miaka 10. Kulifanyika mazungumzo na serikali ya kikoloni wakati ule, na ndugu zetu walikubali, na akiwepo babu yangu mimi ambaye ametangulia mbele ya haki, kati ya viongozi 12 waliosaini ule mkataba wa kupeana Serengeti, walipeana kwa maana ya kwamba lile eneo ni eneo la uhifadhi, ni eneo kubwa kweli. Na baada ya kuondolewa lile eneo, hakuna mtu aliyekwenda kunung'unika wala hakuna mtu aliyekwenda kudai fidia kwenye lile eneo. Lakini nasikitisha leo kuona kwamba hata kile kidogo ambacho nimebakiwa nacho Serikali yangu haiwezi kuona kwamba ni kwa vipi na kwa jinsi gani mimi na kizazi kinachokuja kitafaidi ile keki. Tumetoa keki kubwa kwa ajili ya maslahi ya taifa. Leo tena naambiwa inamegwa sehemu kidogo ya ile keki iliyobaki kwangu, kilomita 1500 na square kilomita 8,000 ya Ngorongoro kwa misingi ya maslahi ya taifa. Je, sisi ni wa taifa lipi? Kama ni swala la maslahi ya taifa, basi tushirikishwe. Mimi nadhani tukae meza moja, tusinyang'anyane fito, tukae mazungumzo, na sioni kwa nini serikali yangu ikwepe mazungumzo. Mazungumzo ni kitu cha msingi sana, inaondoa vitu vyote. Naamini kwamba tukikaa mahali pamoja tukazungumza, tutapata jibu sahihi ambayo itatufaidisha taifa hili na taifa linalokuja, kama vile tulivyotoa eneo lile la Serengeti na Ngorongoro ikatumika kwa maslahi ya taifa. Hatujawahi kunung'unika kudai fidia hata shilingi moja, ama sisi tupewe sehemu kubwa ya pato la taifa, kwa sababu sisi ndio tuliotoa lile eneo.
Mimi naitwa Stella James, natoka shirika la PWC. Kwa mgogoro unaoendelea, tunaona kabisa waathirika wakubwa ni wanawake na watoto ambao wao, yani kwa namna moja au nyingine, wao hawakuhusika na hili. Na niseme tu kwa ufupi kwamba ni muda mrefu Wamasai wafugaji wameendelea kutoka katika maeneo ya uhifadhi na wameendelea kuwa wahifadhi wa asili. Lakini inapofikia mahali kwamba inaonekana kwamba wawekezaji, mahoteli na vitu vingine kwamba havichangii katika masuala mazima ya kuharibu uhifadhi na kuwaona kwamba wale wahifadhi wa asili kwamba hawakuwa na nafasi katika kuchangia pato la taifa na mambo mengine. Sasa ifikie mahali serikali yetu sikivu ikae chini na kutafuta suluhisho la jambo hili kwa haraka, ili itoe fursa kwa wanawake kutumia muda wao mwingi badala ya kuingia kwenye vikao vya mgogoro, badala ya kuingia kwenye vikao vya usuluhishi, wapate nafasi ya kufanya biashara, ya kupata nafasi ya kufanya shughuli nyingine ambayo itawaingizia kipato na kuchangia mambo mengine ya msingi ndani ya familia, na kuacha kutumia muda mwingi katika kujiingiza katika masuala ya vikao na mambo mengine ambayo hayana msingi, ambayo hayana mwisho. Kwa hiyo ifikie mahali serikali yetu tulivu, ambaye pia tunaamini inaongozwa na mama, ikae chini, itafute suluhisho kwa kuwachanganya wadau mbalimbali na ifike mwisho, na tunaamini kwamba wakiwaunganisha mashirika na wadau wengine, suluhisho sahihi litapatikana na mambo yataendelea kuwa bora na Ngorongoro itaendelea na maisha yake kama mwanzoni.
Zungumza hapa ni kwamba tamko ambalo tumelitoa leo, tutatafuta namna ambavyo itamfikia waziri mkuu ili kuhakikisha kwamba hataona peke yake kwenye vyombo vya habari, lakini awe nayo ofisini kwake, kwa sababu mpaka tunatoa tamko hili ni kwamba tuna taarifa kwamba kuna watu wanapandikizwa, na hivyo kwenye umoja wetu, kama itatokea kwamba sisi sote hatutaruhusiwa kushiriki kwenye mkutano na waziri mkuu, basi wawakilishi wetu watokane na sisi, tuwachague sisi na tumpe waziri mkuu kwa maandishi kwamba hawa ndio ambao tumewachagua kutoa maoni kwa niaba ya mashirika yasiyokuwa ya serikali mkoa wa Arusha na hata Tanzania kwa ujumla. Mimi ninaitwa Robert Kamakia, ni mtetezi wa haki za binadamu, lakini pia ni mwanga wa mgogoro wa Loliondo na pia ni mwenyekiti wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali wilaya ya Ngorongoro.